Baada ya kufanya vipimo tumegundua mama yenu ana presha ya kupanda. Lakini pia ana upungufu mkubwa wa damu, na kama hali hii itaendelea inaweza kuwa hatari kwenye maisha yake. Hivyo tunahitaji kupata damu haraka sana, na hii ni kwa ajili ya kuokoa uhai wake.
Samahani dokta, yaani kwenye familia yetu pakiwa hakuna mtu ambaye ana grupu la damu linaloendana na mama, tunaweza kununua?
Inawezekana, lakini tunapendelea zaidi mtu wa karibu aje kujitolea.
Mtu mwenye grupu ambalo linafanana na mama yupo na amejitolea kumsaidia.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki, oh. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba nisamehe. Sina kimbilio zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha majeshi.
Kaka, najua kama haya yote ni bahati mbaya, lakini kadri ninavyozidi kukaa hapa najiona kama mimi ndo chanzo cha kila kitu. Babake Mai kafariki, mamake hali yake ni mbaya, yaani ni changamoto juu ya changamoto.
Tracy, kila jambo linafanyika na kuwaga na sababu yake. Ile inayofanyika sasa hivi litakuja litaisha na itakuja itatulia tu.
Sidhani, kiukweli sidhani. Kwa hii hali nimepoteza matumaini kabisa.
Halo?
Halo?
Halo Baba Amanda.
Anaendeleaje mama?
Hali ya mama sio nzuri. Tafadhali njoo hospitali haraka.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Usichelewe tafadhali.
Vipi? Kuna nini?
Nahitajika hospitali.
Matatizo haya sijui atakuja kuisha lini. Kila siku matatizo tu.
Wewe ndio chanzo cha haya matatizo. Yaani kama vile ulivyomuua baba yangu, basi umekuja kummalizia na mama yangu. Nakuchukia sana Mai. Yaani laiti huo ubongo wako ungekuwa na uwezo wa kuchanganua mambo mapema, yaani pale nyumbani ungeondoka. Yaani ungeondoka kabisa kiroho safi.
Sauda, huu sio muda wa kulumbana. Jambo la msingi ni kuhakikisha afya ya mama inakuwa imara kwanza.
Wewe usisubutu kumsogelea mama yangu.
Yaani ukijaribu kumsogelea unaweza ukamsababishia mama yangu akastuka, afu nikamkosa mama yangu. Na kuomba Mai, kaa mbali na familia yangu, kaa mbali na mama yangu.
Hivi Sauda, una nini wewe? Umesahau kama huyu ni mama yangu pia? Yaani maumivu ambayo unapitia wewe na uchungu ambao unauhisi na mimi nauhisi vile vile. Sasa kwa nini unajizima data? Yaani unashindwa kunipa haki hata kumsogelea mamangu kweli?
Nimeshakuambia ukae mbali na familia yangu. Sitaki mizozo, sitaki tugombane. Naomba umuelewa.
Kweli kikulacho kipo kinywani mwako, na usichokijua sawa na usiku wa kiza. Unayecheka naye ndio adui yako,
Habari zenu?
wanakuchekea usoni, moyoni mwao kubaya.
Salama, karibu.
Safi, za kwako?
Asante sana. Sawa, sasa nilikuwa najaribu kumpigia simu tajiri, lakini kwa bahati mbaya akaokoti simu zako. Nikaona labda pengine unajua matajiri anaweza labda ameweka silence, hataki usumbufu. Nikasema nije nimwangalie. Vipi, nimemkuta?
Hapa ameondoka na bila shaka atakuwa ameelekea kazini.
Kazini hapana, maana nimejaribu kupita kazini lakini sijaonana naye. Huenda labda anaweza kuna sehemu ameenda, lakini si huko.
Ngoja nimpigie simu.
Sawa, itakuwa ni jambo la muhimu zaidi.
Hello sweetheart.
Yes, niambie.
Kuna mgeni wako hapa nyumbani.
Sawa, mwambie nisubirie.
Okay.
Twizy, mama yangu amepungukiwa damu, na kuomba unisaidie tafadhali, naomba usikatae.
Unamaanisha nini? Yaani nijitolee damu?
Umsaidie mama yangu kujitolea damu kwa ajili yake. Hata kama ukihitaji pesa, mimi nakuahidi nitakupa, lakini naomba umsaidie mama yangu kwanza Twizy. Usikatae.
Usijali, ondoa wasiwasi, kwa sababu hapa tunapambania afya ya mama hawezi kukaa sawa. Mimi nitajitolea na wala haina hata haja, sio tutoe pesa, ni mama yetu wote, sawa? Kwa hiyo
Basi tukamwambia daktari kama umefika.
Sawa.
Tajiri, nimefanikiwa kuonana na Twizy na kuna machache nimeng'amua kutoka kwake. Kuna jamaa mmoja hivi ni wakili hivi, jina lake anaitwa wakili wako. Nadhani umeshawahi kusikia kuhusiana na jina hilo.
Sio geni masikioni mwangu.
Safi. Sasa huu ndo jamaa ambaye yeye anamtegemea sana na anaamini kupitia huyu yeye anaweza akafanikiwa na akashinda.
Sasa hilo ni jambo zuri. Sasa ninachohitaji kutoka kwako, mfuatilie vizuri ili tupate udhaifu wake, tupate detaili zote kumhusu yeye, ndipo tutajua wapi tunaanzia.
Kuhusiana na hilo, ondoa shaka kabisa.
Ondoa shaka, ila kuna namna tu nilishindwa kumdadisi zaidi kwa sababu nilikuwa na hofia asije akagundua. Si unajua yule naye kuna namna nikijaribu kujiachia sana naweza kanishtukia afu mpango wetu ukafeli. Lakini kuhusiana na hilo wewe ondoa shaka kabisa. Kuna kanamna nimemuona jinsi alivyo na nahisi kabisa tukimwingia kichwa kichwa tunaweza tukaharibu, lakini kuna namna tukienda taratibu taratibu tutapata vizuri.
Na mimi ninachohitaji ujue ni mpango gani alionao ili tuweze kumwahi kwa mbele. Tunatakiwa kuharibu kila kitu anachokitegemea Twizy.
Kuhusiana na hilo ondoa shaka tu, ondoa shaka, yani hilo limeisha.
Umenifurahisha sana kwa leo.
Sasa hapo kama nimekufurahisha tajiri,
Nikuingizie pesa kidogo.
hiyo ndo kitu cha maana zaidi.
Ijua.
Yes. Namba ile ile.
No problem.
Safi. Jina si unajua nataka nani? Medic Chapa pale.
Nimeweka 1,000,000.
Ah, safi kabisa.
Yes. Kwa hiyo
Ah, tajiri, umeweka na kutolea.
fanya mambo yako kidogo, si ndio?
Shukrani sana. Mm.
Yeah, jitahidi, jitahidi, jitahidi.
Ah, hapo limeisha.
Don't lose focus. Okay.
Tajiri, hilo limeisha. Yaani limeisha. Naona kama nikiongea sana za nikaharibu, lakini amini tu hilo limeisha na kuna kanamna. Yaani kadiri unavyozidi kuniwezesha hivi kuna kanamna na mimi unaniwezesha katika akili nazidi kuwa mbunifu. Kwa hili jambo na hakika litaisha ndani ya muda mfupi sana.
Nashukuru kwa hilo.
Ah.
Unaitwa nani?
Naitwa Twizy Almasi Mfaume.
Wewe ni nani kwa mgonjwa?
Mimi ni mkwe wake, yaani nimemuoa binti yake.
Okay. Umejitolea mwenyewe kwa moyo wako au umelazimishwa?
Dokta, nimejitolea kwa moyo wangu mmoja nikiwa na akili timamu, kwa sababu napambania afya ya mama mkwe iweze kuwa sawa.
Sawa. Kabla hujajitolea damu, inabidi tupime vipimo vyote ili tuhakikishe kama damu yako iko salama. Je, upo tayari kwa hilo?
Niko tayari tena sasa hivi.
Basi tuingie ndani.
Anko,
We, umetoroka ndani eh?
nimekuja, naomba unipeleke hospitali.
Mjomba, hospitalini watoto wadogo hawaendi. Umenielewa eh? Inabidi utulie hapa usubiri mama yako na baba yako arudi. Sawa? Kule kuna sindano kule. Utachomwa sindano au unapenda sindano? Unataka uchomwe sindano? Tulia, usiende, kaa nyumbani na mie, sawa?
Sawa, lakini hivi bibi yuko wapi?
Bibi yako? Bibi ametoka hapa, amenifuka hapo getini. Kasema anaenda kukununulia mdoli. Hakupenda mdoli wewe. Amenieleza wewe unapenda mdoli wewe. Uje ucheze cheze wewe. Ameniambia unapenda sana mdoli. Utulie sawa, bibi atakuja, ameenda kununua nyanya, atakuja na midoli, uje ucheze. Umeelewa eh? Umesikia mjomba?
Sawa.
Njoo mjomba wangu eh. Njoo tukae mjomba hapa. Tupige stori. Usipende kusulula mjomba. Utapita huko utakutana na watu anakunyamata, afu unakuja unaibiwa. Utachukuliwa, unataka kwenda hospitalini. Hospitali mbaya, utafika kule anakuchoma sindano ya ng'ombe. Itakutoboa tobo. Alafu uje ule ulitusumbua wewe, tunakutafuta. Alafu una nani, ulikuwa naangalia TV gani kule? Nimemisi kuangalia video.
Twizy, unajisikiaje?
Najisikia vizuri, kizunguzungu tu kwa mbali, lakini na imani nitakuwa sawa.
Nashukuru sana mume wangu,
Umeokoa maisha ya mamangu, alikuwa kwenye hali mbaya sana. Yaani bila wewe sijui hata sasa hivi tungekuwa tunazungumzia habari gani.
Ah, usinishukuru kiasi siku bana. Nishakwambia kama yule pale ni mama yetu sote. Sawa. Cha msingi tumwombee afya yake ikae vizuri zaidi.
Kosa, kosa kurudia kosa.
Mai.
Naomba nisamehe.
Njoo haraka.
Sina kimbilio zaidi ya nyumbani, mambo yakizidi upeo, narudisha majeshi nyuma.
Nataka kutoka. Chakula kiko tayari?
Sijapika, nikupikia kwa nini mke wako?
Kwani kuna tatizo gani wewe ukipika? Kupika na mke inahusiana nini?
Alafu Nyuki, hebu nisikize kwa makini. Sihitaji msamaha wako, sihitaji msaada wako. Nachoomba unifungulie niondoke nyumbani.
Alafu nikikufungulia inakuwa
Niondoke nyumbani, nikuachie mali zako zote. Alafu nachohitaji mimi ni kuondoka nyumbani tu, si vinginevyo.
Unajua ni ngumu sana kwa mshindani aliyekuwa akishindana kwa nguvu kukubali haraka haraka kushindwa. Unajua kisha kubali kushindwa, kuna njia nyingine anataka kuitumia ili aweze kushinda. Hapa ndani upatoki. Ni bora tu kaanza kufanya majukumu yako kama mwanamke, ukapika chakula nikala na mambo mengine yakafanyika, lakini hicho nachokitaka kiwezi kufanyika abadan.
Sipiki. Sipiki sama sipiki.
Unanijibu kwa jeuri. Umepata wapi hiyo nguvu ya kunijibu unavyojisikia? Jibu tena spiki, nikuonyeshe kuwa mimi ni nani. Nijibu. Nijibu. Kapike.
Nyuki. Basi ni wetu Nyuki, nimechoka na adhabu zako. Sina la humu ndani. Naomba nirudi kwetu. Mbona unanifanyia hivyo Nyuki?
Unataka kufa. Unahitaji kufa.
Eliwe hivyo
kabisa. Sasa kama unataka kufa kwa nini unaogopa? Mbona unaogopa kama unataka kufa?
Niache.
Sasa mtu anayetaka kufa anasema niache, ya nini?
Baba, una roho mbaya kama kitu gani? Yaani una roho mbaya kama mnyama wewe.
Umeanza kujua leo. Unajua huwa nachukizwa sana na watu wabishi. Kitu kidogo tu wanataka tuanze kubishana, mwisho wa siku tuonekane wanajeshi tuna roho mbaya. Naenda, nikirudi hapa nahitaji chakula.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo.
Kwa maelezo ya dada yako inaonyesha wewe ndio chanzo cha ugonjwa wa mama yenu. Hivyo basi, mimi kama daktari naombeni muelewe mama yenu anahitaji utulivu sana katika kipindi hiki. Hata akipata fahamu asije akaona chanzo cha matatizo yake kiko mbele yake.
I'm sorry my family,
Maana hiyo inaweza ikamrudisha kwenye hali yake tena.
Sawa daktari, mimi nimekuelewa. Lakini vipi kwa sasa anaendeleaje?
Kuhusu hali yake, anaendelea vizuri.
Mtoto kwa mama, mtoto kwa baba, haki haki yo. Kosa si kosa, kosa kurudia kosa, naomba.
Mume wangu, kipenzi changu, nimekukumbuka. Tabasamu lako, maneno yako, busara zako, nikizikumbuka machozi yananitoka. Umeniacha peke yangu, dunia naona imenielemea. Oh, nimekukumbuka hani. Oh, nimekumiss mume wangu. Bora tungeondoka sote kuliko kuniacha peke yangu nalia. Watoto wako ndio hawaelewani, najiona pungua